Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islamu, hakika tunakamilisha darsa ya mwisho kabisa katika udhu, na hii darsa ni namna gani Muislamu atatia udhu kwa usahihi. Tulihitaja kwanza nadharia, halafu insha Allah taala baadaye tutapata nafasi ya kulifanya kuwa kwa vitendo. Sawa, tutafanya wenyewe au hata klipu ya mtu ambaye tutamwandaa aweze kuonyesha namna gani ya kutia udhu insha Allah taala. Katika kutia udhu, hatua ya mwanzo kabisa ni mtu lazima ahudhurishe nia kwamba mimi ninakwenda kutia udhu kwa ajili ya jambo fulani, nataka kusali sasa, nataka kusoma Qur'ani. Hilo jambo ni hatua ya mwanzo inakuwepo moyoni. Halafu unaandaa maji yaliyokuwa yanayofaa, ni hatua ya pili. So kila maji yanafaa kutia udhu, kuhakikisha maji yanayotilia udhu yanafaa. Kisha hakikisha hilo, unakuja hatua ya tatu, unaweza piga mswaki. Piga mswaki wako kama unapiga mswaki, umeweza kupiga mswaki, unaosha viganja vyako viwili vya mikono hivi, na ndio unasema bismillah wakati huo. Ukimaliza hapo, unakuja kusukutua na kupandisha maji puani. Hapa unachukua maji sasa. Sunna ni mara tatu, kwa sababu ni sehemu ya kuosha, kama ulivyoosha viganja vyako mara tatu, na bismillah ni mara moja tu, kwamba bismillah unaosha. Halafu pili, mara ya tatu unachukua maji yako yale, unakuja kuweka mdomoni na puani. Sunna yale maji utakayochukua mara moja uweke puani, na yanayobakia uweke mdomoni sehemu, na mengine upandishe puani. Lakini hakuna tatizo kama utachukua kila sehemu maji yake. Ukachukua mara ya kwanza ukasukutua, mara ya pili, mara ya tatu, ukachukua tena mara ya kwanza puani, mara ya pili, mara ya tatu. Lakini sunna ukichukua mara moja utumie sehemu zote mbili. Umefahamu? Baada ya hapo uoshe uso wako kama tulivyoelekeza mara tatu, lakini wanaelekeza wanachuoni wakati unapandisha maji puani na nini, uchukue maji haya uweke puani, mdomoni na puani, utumie mkono wa kushoto kufutia, kusafishia pua. Ukimaliza unaosha mkono tena, unachukua tena mengine, hivyo unafanya hivyo kwa namna hiyo. Halafu unachukua maji tena kwa ajili ya kuosha uso mara tatu. Ukimaliza hapo unachukua maji kwa ajili ya kuosha mkono, ndio kuanzia hapa mpaka hizi fundo mbili zinaingia mara tatu. Unaosha nje na ndani, mkono wa kulia unaosha huku nje, unakuja unamalizia ndani, unaanza tena ndani, unamalizia nje. Halafu unachukua mara tatu, unaosha pote ndani na nje. Unakuja mkono wa kushoto unaanza ndani hivi, unamalizia nje moja. Unakuja tena nje hivi, unamalizia ndani mbili. Alafu unaosha pote na pamoja na kutia maji katika mikono. Unachukua maji mengine sasa kwa ajili ya uso, ya kichwa, unaroesha viganja vyako, unapeleka tu mara moja. Na sunna ukishamaliza kichwani utie na wapi na ufute na masikio, yani yale maji uliyochukua ukaroesha mikono yako kwa ajili ya kichwa hivi, ukirudisha hivi tena, yani umeanza unapeleka na umerudisha, hii ni mara moja. Unaweka tena mikono yako hapa masikioni, vidole hivi ndio vinaingia kusafisha ndani, halafu hivi hapa vidole vinasafisha nje hivi, unakuwa umemaliza mara moja. Unachukua maji mengine kwa ajili ya kuosha miguu sasa, ambapo utaosha mpaka zile fundo mbili, mguu wa kwanza wa kulia. Kwa unaanza huu ndio mguu, unaanza juu hivi, mguu wa kulia mpaka kwenye zile fundo, unakuja na chini hivi, hiyo ni moja. Na tena chini unakuja na juu hivi mbili, alafu unamalizia. Unakuja mkono wa kushoto sasa, katika mguu wa kushoto, mguu huu utaanza katika kupitisha maji, unatokea chini hivi katika vidole, kidole cha mwisho hicho, unakuja mpaka hapa. Unakuja mguu wa kushoto pia unaanza chini mara moja, unamalizia juu moja, unakuja juu mara mbili, chini, alafu unamalizia pote moja na nini, unakuwa umemaliza. Baada ya hapo unasoma dua yako ile ya udhu ambayo ni ile ashhadu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, au ile subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Unamaliza udhu wako, unakwenda kusali. Haya ndio maelekezo. Nadhani tutapata video labda ya mtu aje na maji, lakini haya tu ukiyafuata unaweza kutia udhu wako vizuri na ukamaliza. Kwa hii tunakuwa tumemaliza darasa ya udhu. Inshallah tutakuja darasa ya kutayamam, darasa ya kuoga, halafu darasa ya kutayamam, halafu zitakuja darasa za mambo ya damu za hedhi na hivi, huku tukiendelea na sala kidogo kidogo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.